Mpendwa, tunaendelea kukushukuru kwa kutufuata mpaka siku ya leo. Mungu aendelee kukubariki. Tunaendelesha mada yetu inayosema kile Mungu anachohitaji kwako. Tuombe. Mungu wetu, asante sababu umetupa neema ya kufikia hii somo ya 4. Kubalia kwamba ipate kutusaidia kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mpendwa, mafundisho inaendelea. Fundisho hili la 4 linasema kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni nguvu ama ni nafsi? Matendo ya Mitume sura ya 13 na 5 mstari wa 29 na 8 inatuonyesha kwamba Roho huu wa Mungu anachunguza. Yohane sura ya 16 mstari wa 14 inatuonyesha kwamba huyu Roho anafariji. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 inatuonyesha kwamba huyu Roho anapashwa kasirika. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11 inatuonyesha kwamba huyu Roho ana nia. Luka sura ya 12 mstari wa 12 inatuonyesha kwamba huyu Roho ni mwalimu. Kitabu cha Yohane sura ya 16 mstari wa 8, huyu anahakikisha yule ambaye alikuwa na masito kuhusu jambo fulani la Biblia, Roho inamhakikishia, inamfundisha na kumpa kweli. Warumi sura ya 8 mstari wa 26, huyu ni msaidizi tena anatuombea. Tuone kwamba sasa sifa hizo, je, zinapaswa patikana kwa nguvu ama kwa nafsi? Je, nguvu inapaswa kuwa na sifa hizi ambazo tumesoma? Yote ile inatuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi kama Kristo anavyokuwa nafsi. Na kitabu kile kia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wana sura moja, wana sura moja, na sisi tunakuwa na sura hiyo. Tuliumbwa kwa mfano wao. Je, Roho Mtakatifu ni Mungu? Tunaposoma katika kitabu kia Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, hakika Yesu alisema wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa hapo inaonyesha kwamba ni Mungu hakika. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, huyu Roho wakati wa uumbaji alikuwa akitulia juu ya vilindi vya maji. Alitulia juu ya vilindi vya maji. Roho Mtakatifu alichangia kwa kufanya nini? Kwa uumbaji. Kazi ya Roho Mtakatifu ni ipi? Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Tunaposoma Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa 8 hadi ule wa 21, huyu alihusika hata wakati Yesu alipozaliwa, alisaidia ili Yesu apate kuzaliwa na Bikira Maria. Roho Mtakatifu alisaidia wakati Yesu alipobatizwa, Marko sura yake ya kwanza hadi mstari wa 8, wa 9 hadi ule wa 10. Hapo Yesu alipozaliwa Roho Mtakatifu alikuwepo. Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 16, alipobatizwa Roho Mtakatifu alikuwepo. Alimsaidia Yesu kufanya miujiza. Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 24. Huyu Roho Mtakatifu anatia nia ya kumkubali Kristo katika mioyo yetu. Jinsi unavyotufuata ni huyu Roho Mtakatifu anayekusaidia kwa kusikia na kushika mafundisho haya. Yohane sura yake ya 16 mstari wa 10 wa 7 na Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 4. Huyu anatupa vipawa. Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 7 hadi 11. Mpendwa, ukiongozwa na Roho Mtakatifu utaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu, sababu ni hicho ndicho Mungu anachohitaji kwako. Mwito mpendwa ni kukubali Roho Mtakatifu akuongoze Kwa kila chaguzi lako lote katika maisha yako. Unapochagua chakula, Roho Mtakatifu akuongoze ufikie chakula kile kitakachomtukuza Mungu na kitakachosaidia afya yako. Unapochagua rafiki, akusaidie uchague rafiki yule atakaye kuongoza katika mapenzi ya Mungu, bila rafiki atakaye kutenga na Mungu. Unapochagua mchumba, omba Roho Mtakatifu akuongoze ili upate mchumba atakaye kusaidia kuunda unyumba utakaokuwa mbingu ndogo katika ulimwengu huu. Unapochagua kazi, akusaidie upate kazi ile itakayojibu mahitaji yako na itakayochangia kuendesha kazi ya Bwana. Kwa kila chochote tunachofanya, tuombe Mungu atupe Roho wake atuongoze, Roho atuongoze ili tupate kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo Mungu anayohitaji kwako. Mungu akusaidie hata unapojitayarisha kuchagua wale waongozi watakaosaidia kwa kutulinda katika mji wetu huu wa Kongo. Mungu atupatie nguvu, atupe Roho wake ili tusaidie kuchagua uongozi wale ambao watakaoongoza nchi yetu katika kweli. Tuombe. Mungu wetu, tunahitaji Roho wako atuongoze katika kila tendo, tukupendeze, tupendeze watu kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Tunakusihi tena siku ifuatayo tupate kusoma mafundisho kama hii. Mungu apate kukubariki.